The arrival of the M23 AFC rebels backed by Kigali has plunged the city of Goma into a new phase of insecurity and deprivation. Rwandan refugees who had once found asylum there are now living in dire conditions, caught between fear, hunger, and uncertainty. It is in this context that the teams of All for Rwanda went on the ground. All for Rwanda is an international movement committed to defending the rights and dignity of Rwandan refugees.
Jambo mama,
This report gives a voice to those who endure this crisis every day.
habari ya kulamuka? Mmelamuka bien? Jina yako ni nani?
Mie jina yangu Conscience Nzaba njo jina yangu.
Unafanya kazi gani?
Bo, nilikuwa mlimaji.
Sasa mbone uko hapa na hamwendaki tena mshamba ni yai?
Basi tunajua kule kwenye tulikuwa nalima huku chini Kasali kulikuwaka vita, akose vita inatamaliza karibu miaka ngapi, make ni kulimako wanakuya wanavuna wale wanaume kama njo ba 23 wanavuna wanabeba, na mwenye anaenda ako naye tunamukosa, make tulishaishiwa tu.
Na bale si bale banye banavunaka kule, banavunaka mimea ya bakaji, ni mimea ya batu gani?
Ni abakaaji juu bakaaji njo venye banalimaka ako.
Sasa mbona tuna
Uone saa mie nilikuwako na kare 20 mie na bwana yangu, me tumetoka vide juu na wengine waisha kufia ako juu sie tulirudia na buhai, basi tunashukuru tu.
sasa wengine wanakuwaka wapi? Wenye walikuwa wanalima pale,
Nabo balikimbilia tu mu Kirumba muji ya karibu na Kasali.
ile mimea banaibebaka wapi?
Ile mimea kama inavukaka wapi? Maiko saa inapitaka munjia ya Kababi na iko navuka tuje kama inaishiaka wapi?
Banaipakizaka munini, banaibebeshaka bakaaji wala?
Magari Wanapakiza mu magari, juu magari zinakuyaka, wanasombeamo, wanaenda wanabeba, tunakosa kama wanaishia wapi.
Kisha zile manyumba si zilikufaka nini?
Manyumba balikuyaka turu ya kwanza bakipigamo mabombe, turu ya pili bakikuya tena bakiona akosa habakufurahishwa bakelunguza, make bakahakikisha gisi na wese bamelunguza, hakuna chenye balisahau wakalunguza pale.
Manyumba zenu zikalungula vile. Kisha ile mimea yenu mbone habakuwake na bakaaji banaipunjulaka hai ile mihindi?
Sijue kwenye banaendaka banaleta wanaume kama banabaletaka kumakazo, kama baletaka kubusalama, banabapakiza mwa zile magari banabaleta banapunjulia pale, kama ni kubasaidia hatujue me banaletaka na batu.
Sasa zile motere tunasikiaka mule zinakuwa ziko nafaa kazi gani? Ni za nini?
Zile motere balizinyanganyaka sie bakaaji benye tulishiki pale mbele balizitunyanganyaka, basi njo zenye wanatumikishaka.
Njo zenye zinapunjulaka mihindi. Sawa, pale unaweza wazia Kasali banaweza kuwa balilunguza manyumba zapata hii.
Mbona tulikuwakako tunaishi na tuko ba mingi.
Nyumba zote bakazilunguza.
Zote zikelungula tulikuwaka ba mingi sana. Ilikuwaka make mwingine ya kuonekana.
Sasa mbona tunasikiaka balizilunguzaga bako nasema ni za babandi basoda ba wengine, eske ni kweli wala?
Ni bongo. Juu kule tulikuwa naishi iko na FARDC na tunaishi iko nazo FARDC na zinakuwaka pale tunalima nabo tunakuwa pale na tunaishi bien. Me bale babandi hatubajua.
Make gari zinafika kila siku za kubeba ile mihindi
Gari zinakuyaka zinabeba mihindi ya bale wanaume.
na hamjua kwenye zinaendaka. Okay. Eske unaweza kuwa unajua kama baliuwaka batu pale ama hakuna mwenye alikufaka?
Batu balikufaka ba mingi, kuko turu moya yenye Walitukimbizaka wakiangusha na watu na mumawese na waisha kufa,
Maiti banaitia muwese.
wanazitia muwese.
Ah.
Kambale Umbeni Makwabo nitokea Kasaro. Leo niko Kirumba na M23 iko navuna mihindi yetu Kasaro. Kwalima pale kare mbili. Sasa leo basha vivuna, leo tunahangaika, hakuna cha kufanya. Mimi niko mkaji, niko leo niko hapa Kirumba. Yes. Laki kwanja mwezi ya sita vapatro va mabungo kiwanja walikamata walipatia wakubwa wa M23 makuta za kuenda tosha mihindi yetu Kasaro. Waona kuwa wakishawapatia wale wasoda wa M23 makuta, wanapatia za masharijema, wakishapata watu wanaenda watumikisha mihindi yetu ya Kasaro ya wakaaji. Wanasema sasa ni mihindi ya FDLR na ni mihindi ya wakaaji. Sasa leo wako na vivuna na wanavibeba, tunateseka, tushakimbilia Kirumba na nyumba zetu washazilunguza univo ya Kasaro. Sasa leo na makuta za kupanga tunazikosa. Leo wanje tukimbiza na mumanyumba. Tumekosa tufae nini na tunakosa msaada. Vile wa leo tunikala Kirumba vile hakuna cha kufanya, nyumba washazilunguza na watu walikuwa na waua wanawaangushia mawese. Tunaenda tosha mamaiti kwa mawese, tunaongeza zizika mzuri na wengine tunapeleka kwa petale, wanaenda kufia kwa petale. Sasa leo tunasumbuka, miginyi mabasha tusaidia, mnatujengea hata hii nyumba, hata hikwe ya malembelembe mena mumetusaidia na kutujengea muhali yetuko nayo munivo za Kasaro. Yule waleo tunikala Kirumba vile na watoto wabasome kukosa ginja kuwasomesha na chakula tunaikosa, na kwetu ni kaza roho, si wakaji tunakosa ama tutavuna namna gani na kukula tunavikosa. Waleo tunasumbuka na tunahangaika, tunakosa kutia kichwa.
Nababwiye ko nyine amazu twabagamo barayatwitse, ntaho tugira aho tuba, turahagamye. Ubu njyewe mba Kagando, muri iyo Kagando tuba ni uguhagama, n'amaperereza na yo ntituyabona. Abantu baricwa bagacibwa imitwe, ntabwo ugasanga igihimba cy'umuntu umutwe ntuwubone, cyangwa se ugasanga umutwe w'umuntu igihimba ntukibone. Ubwo ibyo ngibyo byose bakabacurika mu mawese, abandi bakabataba ntibamenye irengero ryabo. Mbega twarumiwe. Mbega niba hari aho mwadutabariza, mwadutabariza, turapfuye, turatesetse, ntiwareba. Inzara imeze nabi basi, ubu ntacyo dufite cyo gufata. N'amaperereza no kugira ngo uyabone, ubu ngubu nta hantu ho guhinga hahari. Ubu turicaye gutya kandi twihingiraga tukibonera ibyo kurya, yewe nta kigenda. Ubu tumeze nabi basi, agahinda niko kagiye kutwica. Ahari twaravuze ngo hari nta n'umuryango utabara imbabare ukibaho, niba bishoboka mwadutabariza. Murakoze.
Jina langu Kanyere Fataki Zawadi. Nilitokeaka Sali njo tulikuwa tumika, tulikuwa lima, lakini M23 ikike vikula kabihumba ikasema ni mashamba za babandi nise na tunalima tuko basivile jili wabati kabaingiza mawese katulunguzia tukakosa kama tufe nini, tukakimbia tuvile tushakimbilia Kirumba tunateseka na watoto hawasomake, franga ya kulipa nyumba haiko, chakula hatukulake, make tunaishi mshida. Tangu mwezi wa sita walianja humba, tukakimbia hatukulake, wakatulunguzia manyumba na watu walikuwa na wakata makichwa, tunakosa kama venye navyo wako wapi, wakatubomolea vyo tukakimbia. Hatukwake na cha kuvala, walitusaidia kanjo na manguo, na kwetu tunaishi ni kutusaidia tu njo tunabakia nayo. Nashangala nilikuwa lima shamba za Kabambia, lakini mimi nakosa na kidogo ya kukula. Siwe kama wazungu wakusaidia kama wangali, tushakosa kama tuendee wapi. Mtu kwa kosa na vya kukula, mtu anakosa kama Tafula namuna gani mpaka bajirani njo bakusaidie nabo na habana na balilimaka, mtu anakosa kama feni.
Under occupation, Goma has become a city of extreme survival. Rwandan refugees and Congolese alike share the same distress, fear, hunger, and uncertainty. All for Rwanda reminds that the only lasting solution lies in a voluntary, safe, and dignified return of Rwandan refugees. Such a process can only emerge through genuine political dialogue between refugee representatives and the government in Kigali, guaranteeing their rights and dignity and aiming to establish in Rwanda a framework of freedom, respect, and security capable of welcoming them. Their future can no longer be sacrificed to the logic of war and domination.